Baraka Kimata, diwani wa kata ya Kitwiru. Niseme kwamba tumekusanyika leo asubuhi kwa sababu ya taharuki ambayo ipo. Tulipata taarifa jana kwamba kuna kaburi limeonekana hapa ambalo lina mashaka kwa sababu hatuna msiba ambao tumeupata hivi karibuni. Kwa niliweza kufika hapa na kuweza kuangalia na nikashuhudia kweli kwamba kaburi lipo, na kwa hiyo tuliendelea kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama. Kwa bahati mbaya kwamba jana ilikuwa ni jioni sana, kwa hiyo hatukuweza kufanya jambo lolote. Na sasa hivi asubuhi kumekucha, watu wamekusanyika, tunasubiri polisi kwamba basi wakifika watoe kibali tuweze kufukua, tuangalie kwamba hapo ndani kumezikwa kitu gani. Ni polisi kwa sababu aliyefika hapa amefika mkuu wa kituo cha hapa Ipogolo, lakini wale wa kule juu wilayani nadhani ndio wanafuatilia kibali na wametuambia kwamba wako njiani sasa hivi karibu wanafika hapa. Hatuna taarifa yoyote ya tukio la mauaji wala mtu kupotea, na kwa hiyo na ndio maana sasa tunaendelea kubaki na sintofahamu. Labda baada ya ufukuaji kufanyika tunaweza tukabaini kwamba ni nani kama anafahamika na tukajua kwamba hatua gani ziweze kuchukuliwa. Eneo hili hatujawahi kuzika na kaburi lililopo ni hilo peke yake, hakuna kaburi lingine, na kwa hiyo hata wenyeji wenye shamba wanashangaa kabisa. Hapana, nao wanashangaa, hawajui ni nani amezikwa, kwa sababu kwao huko hakuna yeyote aliyefariki. Na bahati iliyo mbaya pengine kwamba kiwanja hiki kinamilikiwa na mtu mwingine ambaye hayupo kabisa hapa Kitwiru. Na kwa hiyo inawezekana hata yeye atakuwa anabaki anashangaa kwa sababu ni kiwanja cha makazi na sio eneo la mazishi. Kaburi sisi limeibuka jana ndio tumepata taarifa, lakini tulipofika jana tuliona labda kati ya siku 2 au 3 zilizopita ndipo liliweza kuchimbwa.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukaja nemindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani, na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabala na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.